Unajua watu waelewe. Vile umesema watu wanasema nirudishe wapi, nirudishe mtoto kwa mama. Sasa nitarudishaje mtoto kwa mama wakati mama mwenyewe anahangaika? Pale ya kulala yenyewe vile umesema wewe ndio umempeleka pale na ama.
Hello guys, welcome again. Ni Raphael hapa na tuko ndani ya Thee Raf Show. Asanteni sana kwa support yenu manzi, mmetu support mzuri. Tunaelewa saizi tuko katika hii mambo na Chalo na bibi yake mwenye ni Hawah, wengi wamefuatilia na mambo yao iko complicated kidogo, but still nafuatilia nione kama things zitakuwa sawa. Mimi haja yangu ni warudiane, unajua mimi ndo nilifanya wakosane, so I have to take that relationship back. Juu wao si watu wa sijui girlfriend na boyfriend, hapana, walikuwa tu married couple wenye wame marry for sijui ni 3 years na wako na mtoto. So mimi nimekuja hapa kwa Chalo nijue Chalo anaendelea aje. Nimekawia sana kummeet tangu nitoke hapa, sijui ni siku ngapi sasa. So nimekuja kujua hali yake yako vipi, amesherehekea aje sikukuu yao na vile hali ya mtoto pia inaendelea. So guys, manze, kama uko hapo hivyo na hujasubscribe na watch hii video, kindly take this chance to subscribe to this channel. Make sure you turn on the notification bell. Tutashukuru sana. Guys, let me give this chance to Chalo tusalimie, tuambie jinsi alivyo, jinsi amesherehekea sikukuu yake, life yake inaendelea aje, mtoto pia ako aje, pia job, hali ya job iko vipi. Then kabla niguzishie chenye imenileta sana sana hapa. Juu leo si yeye ameniita, leo mimi nimejileta peke yangu. Mambo vipi Chalo?
Poa sana bro.
Uko sawa?
Niko sawa nashukuru.
Maisha inakupelekaje tangu nitoke hapa?
Inanipeleka kidogo mzuri, unajua tena pia changamoto lazima. So like ni poa, inanipeleka poa nashukuru Mungu.
Na kabla uendelee, umesherehekea aje sikukuu yenu?
Nimesherehekea poa, ya nashukuru. Ya tumesherehekea poa mimi na mtoi. Ya.
Mtoto bado ako daycare?
Mtoto ako daycare lakini changamoto kidogo alikuwanga mgonjwa. Nilikuwa nimepigwa simu nilikuwa hosi. Alikuwanga mgonjwa, nilikuwa kazi nimepigwa simu pahali ako daycare, sasa nikapigwa simu ni kwamba mtoi alikuwanga mgonjwa. Sasa singeweza kufika kwa sababu ilikuwanga usiku. Sasa nikatuma pesa, akapelekwa hosi, saa hii nayo anatumia tu madawa nashukuru Mungu. Yeah.
So saizi anaendelea aje tangu mpeleke hosi?
Saa hii anaendelea vizuri kwa sababu anatumia dawa. Nashukuru.
Alienda hosi lini?
Alienda hosi ni juzi, alikuwanga mgonjwa ya. Juzi alikuwanga mgonjwa, nimepigwa simu alikuwanga mgonjwa sana. Sasa nikatuma pesa akaenda hosi, saa hii anatumia dawa nashukuru Mungu anaendelea mzuri.
Na huko alivyo, huko daycare, uko sure huyu mama ana take care of huyo mtoto wako vizuri?
Yeah,
Sababu unajua ako mgonjwa pia bado hajapona.
ana take care vizuri kwa sababu kama angekuwa ana take care, kama angekuwa mtu mwenye anajali, angenipigia simu na kuniambia mtoto wako ako mgonjwa hivi na hivi na hivi. So mi na imani ako salama na pahali ako ako safe. Yeah, namshukuru pia huyo mama ndio.
So hebu tuambie, ulituambia mambo na kazi ati unaenda kuchange shift. Sasa kumeendaje juu bado mpaka saizi nasikia unaenda usiku kazi?
Kazi nimejaribu kuongea na wakubwa, unajua pia siwezi tu enda nikasema nataka nibadilishwe kutoka usiku kwa mchana na ikuwe tu hivyo hivyo tu mara moja. Lazima kuna viongozi, lazima waongeleshwe pale, si unajua. Lakini nimejaribu kulink na wao wakaniambia niwapatie wiki moja, wiki moja hivi, wiki moja hivi watajaribu. So after that ndo sasa nitapata majibu kama imekuwa granted ama kama haijakuwa granted, yeah. Yeah, for now like niko kuongojea. Yeah.
So uko kama tuseme hiyo kungojea itachukua kama muda gani hivi ama bado hujafahamu Itachukua muda gani?
Sijafahamu kwa sababu wameniambia haiwezi kuwa tu hivi tu kirahisi tu hivi ati unakuja unabadilishiwa. Lakini nimejaribu kuongea na wao nikawaambia kenye niko kupitia na pia najua wanaona kenye niko kupitia, so wameniambia niongojee wiki moja ndio wataona kenye watafanya kwa hiyo swala ya kushift kutoka usiku kwa mchana. Yeah.
Sasa Chalo, kwa sasa bado unaendelea na hiyo job yako, si ndio?
Yeah.
Bado hauna mpango wowote ama haujapokea any call yoyote about unataka kwenda, maybe unataka kubadilisha kazi, kitu kama hiyo, uende kazi at least yenye iko na pesa kidogo. At least nalipata at least double ya hiyo 5000 ndio at least mtoto, unaona hiyo pesa ni kidogo kwa mtu kama wewe.
Yeah, ni kidogo, ni kidogo sana na bado sijapigiwa simu kwa sababu unajua pia
Ulisema kwanza, ulisema ndugu yako kuna kazi alikuwa anakutafutia, kazi inalipa vizuri. Kwani kuliendaje?
mpaka saa hii hajanipigia simu, sijui mbona, maybe ako busy, maybe unajua pia hii ni dunia, kila mtu ana shughuli zake, maybe ako na shughuli zake muhimu, so hajanipigia simu kwa sababu aliniambia kazi ikipatikana nitakucall. Sasa naongojea calling kutoka kwake, lakini na imani siku kwenye Mungu amepanga nitapata job mzuri kuliko hii, ikifika nitapata. Yeah. Yeah, sasa naongojea tu ile siku kwenye Mungu amepanga nitapigiwa simu nikuje niitwe kazi kenye inalipa mzuri kuliko hii. Yeah, nitashukuru.
Mimi pia nakuombea, kuombea manze, nakuombea Mungu akujalie bana. Juu umepitia mengi tangu since tupatane na wewe manze, si rahisi, si rahisi chenye unapitia, ni ngumu. So manze, mimi kitu naweza kuomba, mtoto saizi hali yake ndo muhimu sana. Hata sana sana hiyo ndio imenileta hapa nijue kuko aje, unaona. Nimekawia kuonana na wewe, kuongea tu tunaongea tu kwa simu mara moja moja hivi.
Yeah.
So mimi kitu ningeomba ni mtunza mtoto wako vizuri, sawa? Hata kama mamake ako mbali, but tunza mtoto wake. Kabla niingia huko na mmeongea na mamake.
Mamake sijaongea na yeye since kitambo kidogo, sijaongea na yeye. Sasa sijui hata anaendeleaje kwa sababu nikimpigia simu hashiki.
Pita tu, pita.
Nikimpigia simu hashiki. So bado hatuja link up na yeye. Yeah.
Hajaishika simu yako tangu hiyo siku.
Hajaishika simu yangu mpaka saa hizi. Yeah, sasa nikajaribu kumpigia nikaona hata hakuna haja kumpigia kwa sababu hashiki. Yeah, sasa nikasema wacha nisimpigie. Maybe iko siku atasema nahitaji kuona mtoto wangu, atakuja. Yeah.
Na sasa kama wewe haujaifikiria kurudisha mama? Hujaifikiria kitu yoyote kama hiyo?
Kwa saa hii unajua kwa hii situation saa hii niko ndani, unajua kama baba na nikiona tena hali ya mtoto wangu na pali yako pia, na sasa hivi nimekuambia ako mgonjwa anatumia dawa. So kama baba mwenye huruma na mwenye upendo lazima tu afikirie, lakini kufikiria kwangu pia haiwezi nipeleka tu nikuje tu nimchukue tu pap nikuje tu nimweke tu nyumbani. So nilikuwa nimeamua mpaka sasa huyo sponsor, huyo mwenye sijui huyo sponsor sijui nani Abdi. Sasa huyo mpaka sasa akuje tuongee naye. Sasa ndo nifikirie jinsi ya kumrudisha vile sasa namrudisha. Yeah, lakini kwa saa hizi bado sijafikiria ni siku gani nitakuja kumrudisha, lakini Abdi akikuja tukiongea naye, then Mungu akisema maybe nikimrudisha, nisipomrudisha pia. Yeah.
So bro, sijui kama hiyo ngoma inaharibu, eh? Cameraman. Hiyo ngoma mazee haiwezi interfere. Simwambie arudishe chini hiyo ngoma.
Acha nimwambie mwenyewe.
Ama hata tu wewe mwambie, enda tu mwambie, usikate. Enda tu mwambie. Sisi tuendelee tuna nini yetu. So nakwambiaje? Hey guys, I'm very sorry. Kuko noisy hapa mbaya leo. Mandege zinapita juu, watu wanaweka ngoma huku pia. I think you'll bear with us manzi. So mimi nakwambiaje?
Okay.
Kuna issue ninataka nikuambie saa hizi.
Okay.
Na mimi pia imeniuma sana.
Okay.
Na feel vibaya sana chenye inaendelea saa hizi.
Yeah.
So bibi yako juzi alienda kwa, nilimpata kwa rafiki yake, vile place ulimpata ile kwa hiyo rafiki yake, si ndio?
Okay. Okay. Okay.
Nilimpata huko na tuliongea na huyo rafiki yake. Rafiki yake alijaribu vizuri akamweka for one week.
Okay.
But sasa kulikuwa na shida kwamba bwanake huyo rafiki yake kuna vile alikuwa anatoka, ni msee anafanya kazi nje, anafanya nje ya Nairobi.
Okay. Okay.
Sasa alikuwa arudi.
Okay.
Na alikuwa huyo bibi ya huyo jamaa alikuwa anahofia bwanake akirudi akipata huo hapo itamletea shida.
Okay.
Si unaona?
Yeah.
So bwanake angefikiria maybe huo amekuja kuharibu pia bibi yake, unaona?
Yeah.
Sasa maybe bibi yake kuna tabia moja kama huo, kitu kama hiyo. So bibi yake akasema tu, heri huo atoke amwachie nafasi.
Atoke. Okay.
Unaona?
Yeah.
So mimi siku hatuko na place ya kupeleka huo. Hakuwa na place yoyote.
Okay.
Yenye hata home kwao pia anasema hawezi enda juu home ni kuteseka tu.
Okay.
Fare pia hakuwa nayo ya kwenda nyumbani. So mimi nilifanya, ilikuwa on Sunday.
Okay.
Alitolewa Sunday, alinipiga simu kwamba anatolewa kwa nyumba na ilikuwa usiku.
Okay. Okay.
Unaona? Hakuwa na place ingine ya kwenda. Mimi ikabidi tu nimetoka kwangu nimeenda huko kwa rafiki yake. Nikajaribu kubonga na rafiki yake kidogo, but still rafiki yake aliinsist atoke tu juu angemharibia ndoa yake pia yeye. So mimi nilichukua huo, nilimchukua tu vizuri, just sikuwa na place ingine ya kumpeleka, nikampeleka tu kwa kuna rafiki yangu hapo hivyo area yangu, nikampeleka hapo at least amshikilie kidogo kabla ajipange mahali pa kwenda.
Okay. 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 Okay.
Si unaona?
Yeah.
So mimi naona ule dem anateseka manze, anateseka yake yote. Anateseka yenyewe. Tuliongea naye, nikamuuliza kama ako willing kurudiana na bwanake, akasema willing na ako very willing, eh?
Okay.
Na ako willing pia kurudiana na familia yake kama kitambo.
Okay.
Lakini sasa shida ni anaogopa kuja peke yake sababu ajui lengo lako ni gani. Unaona? So mimi nikamwambia atulie kwanza. Place nimempeleka akae kidogo hapo hivyo.
Okay.
Juu unajua pale pia ni kwa wenyewe, huwezi mweka hapo milele.
Okay.
Lazima tumtafutie place ingine.
Okay.
So nikamwambia tu acha nikutafute wewe, at least tukae chini kama wanaume tuongee vile hii mambo tutakuja na suluhisho yake, unaona?
Okay.
Juu hii ni familia yenye ilikuwa strong na iko na tayari iko na mtoto, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Si rahisi kuitenganisha.
Yeah.
Na kulingana na vile yule msichana anateseka, si poa manze. Si poa kabisa. Yenye Chalo, hata kama wewe ungekuwa hapo, ungemuonea tu huruma.
Okay.
Mimi kitu nilikuwa naomba manze, mimi naomba tu au arudi. Naomba tu Hawah tu arudi yani.
Arudi.
Mrudiane tu na Hawah.
Turudiane naye. Unajua kuisema ni rahisi, kuisema ni rahisi sana. Wewe vile umeisema mrudiane. Umeona vile ni rahisi kutamka? Lakini mimi kwangu ni ngumu sana kwa sababu kenye amefanya nikapitia ni ngumu. Ni ngumu sana. Hadi wewe unajua kenye nimepitia.
Najua chenye umepitia ni ngumu.
Alafu nikuulize bro, wewe si uliachana na mtu wako?
Yeah, niliachana na mtu wangu.
Mbona hujarudi huko?
Kulingana na vile alinikosea, mimi singeweza kumrudisha, unaona.
Ehe, mbona hujarudi? Sasa na mimi mbona unaniambia nirudi huko na ilhali umeona kenye amenifanyia si mzuri hata kwa macho ya jamii pia.
Sasa chenye amekufanyia si mzuri ndio, lakini sasa unajua hii yenu ni ndoa, unaona.
Okay.
Hii yenu mmekuwa married, yangu haikuwa married, unaona. Hatukuwa tumemarry bado, ilikuwa tu ile girlfriend na boyfriend, but
Na mbona mimi naona pia mtoto mimi peke yangu naweza mlea bila yeye.
mimi ni kitu naomba, unajua mtoto, ukilea mtoto peke yako, ule mtoto bado ananyonya, ni mdogo, unaona.
Okay. Okay. Yeah.
Na sasa unajua ukimpea mtoto, mtoto akilelewa ni mzuri akipata ile maziwa ya kwanza ya mamake, unaona.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
At least ndio health yake, hata akiwa health yake inakuwa sawa.
Okay.
Lakini ukipea mtoto maziwa, umtoe mtoto kwa maziwa ya mamake akiwa mdogo, health ya mtoto itakuwa sawa. Kuna ile maziwa sijui inaitwaga colostrum ama nini ile, sijui inaitwaje ile maziwa ya mama ya kwanza ile.
Yeah. Yeah.
Hiyo lazima mtoto apate. Na sasa ukimtoa kwa hiyo umpe hizi maziwa za kawaida hizi za makemikali hizi, life ya mtoto itakuwa mbaya.
Lakini bro, mimi sikumfukuza. Yeye ndo alijitoa kwa nyumba. Hebu next time ukijaribu, yani ule ukipata nafasi ya kuonana na yeye, hebu muulize Chalo alikutoa kwa nyumba ama wewe ndo ulijitoa? Kwa sababu yeye ndo alijitoa, ilikuwa anipikie chakula tukule, tuongee kama bibi na bwana, kama watu wakubwa, lakini akaenda. So sasa sidhani mimi ndo nitaenda kumtafuta. Yeye ndo, lakini kwanza naomba Unisamehe, lakini kwa sababu mimi vile kwa maoni yangu, wewe umesema unataka arudi, turudiane na yeye.
Yeah.
Mimi kwa maoni yangu nimesema mpaka huyo sponsor aletwe, nikuje tuongee naye macho kwa macho, mimi na sponsor na huyo Hawah na wewe. Si umesema unaweza kuwa kama mzee, tunaweza ongea. Sasa mimi nilikuwa naomba tu huyo anaitwa nani?
Abdi huyo.
Ya huyo Abdi akuja, kwa sababu bila Abdi nothing can work. Yeah, na next time kukuja hapa kuja na huyo Abdi, bila Abdi usikuja hapa. Yeah.
Huyo Abdi sasa makosa yenye iko hapa, huyo Abdi huyo mama amejaribu kumpigia simu. Unajua hii ndio makosa yenye naambiaga watu. Kujaribu kulala na bwana wenyewe manzi. Bwana wenyewe si poa. Na wanawake wasichana wa siku hizi hawaelewi. Unaona? Sasa ona saizi tumejaribu kupigia huyo vile ametoka huko kwa huyo rafiki yake, sijui rafiki yake anaitwa Sharon place alikuwa.
Okay. Yeah.
Nikampeleka kwa huyo rafiki yangu sasa huyu mwingine. Sasa mimi sijui vile huyu rafiki yangu pia atageuka aseme ah, mimi simtaki huyo hapa sijui. Sasa unajua huwezi peleka mtu kwa place yani hayuko comfortable pia.
Yeah, ni kweli.
Ndio. Sasa alafu tena uchumi ya saizi vile imepanda.
Yeah.
Sasa mimi kitu iko tulijaribu kucall huyo Abdi. Abdi ni kama alishaona hizi video, ni kama pia alishajua chenye inaendelea. Abdi simu yake ipatikani, unaona? Sasa
Sasa unajua bro, simu ya Abdi ipatikani na story yangu mimi sioni kama kuna mimi reason ya mimi kumkubali bibi yangu bila yeye kutokuwa, yani bila yeye kuko hapa. Sasa hiyo work lazima yani mtafute anyway, bora tu yeye ako hapa ndo tuongee, kwa sababu bila yeye mimi I have nothing to say. Yeah.
Sasa juu saa unajua Chalo kuna issue ilitokea pia kwa sababu huyu msichana huyu Hawah pia bado tatizo yenye kubwa iko ni ajui penye huyu Abdi anaishi.
Okay.
Sasa nasema in case tuseme example, in case simu ya Chalo, simu ya Abdi siingie, tukose kupata huyo Abdi bado. Msichana bado anateseka huko nje. Unaona? Mtoto pia huku pia anahitaji pia ile malezi ya mama.
Okay.
Bro, si hapo unaona bado tutakuwa tuna waste time. Si ni poa tu kama in case mambo ishindikane, Abdi asipatikane. Bora tu Hawah aamue kuchange. Tuje naye hapa na hata na wazee kadhaa tuongee, tujaribu kumwambia abaki kwa ndoa yake. Bro, umkubalie tu arudi tu. At least mlee mtoto. Mimi nitakuwa nashinda nikikuja hapa hivi kuangalia kama akianza tabia zingine, hiyo sasa mimi nitashindwa cha kusema, itabidi sasa umtupe tu.
Bro, huyu ni bibi yangu, tumekaa naye kwa miaka ngapi? Miaka 3. Tumekaa naye miaka ngapi?
Tatu.
Miaka 3. Sasa mimi ndo namjua vizuri vile wewe unamjua. Sawa? Isipokuwa lakini hizi mambo za sponsor mimi sikuwa najua. Hiyo through wewe ndio tulikuwa nimejua, lakini mimi tabia zake naijua. Sasa mimi sidhani kama yeye kuchange kwa mtu mwenye mimi nataka, sidhani kama anaweza change, kwa sababu unajua tabia pia, kuna ile tabia, kuna ile venye umelelewa maybe, ama tabia kanyo uko nao ni ngumu sana uchange. Ya, ni kama tuseme nini, ni ngumu, ya ni ngumu tu yeye achange. Maybe Mungu afanye achange, lakini mimi siamini kama anaweza change. Yeah.
Bro, watu change, unaona? Amini tu watu change. Unajua kichapo yenye amepokea huko nje, life inampiga tayari. Unajua bado hajamaliza mwezi mmoja. Life ishaanza kumpiga huko nje. Unaona?
Yeah.
Sasa pale tuseme nisingelikuwa karibu hiyo siku, hiyo Sunday. Maybe ningekuwa nimetoka nje ya Nairobi, maybe nimeenda kufanya shughuli zingine nje. Ule msichana amtupe nje. Amtupe tu nje, na ilikuwa usiku ya saa 1. Unajua hii Nairobi, watu wengine wako wabaya hapa nje, wanangoja tu waone msichana kama yule pale nje.
Yeah.
Unajua bibi yako bado ni mrembo, watu bado wanamtaka. Unaona? Na akitoka akitupwa nje ageuke kama street girl, itakuwa mbaya manzi. Life yake itazidi kuwa mbaya.
Yeah.
Sasa kitu mimi nilikuwa naomba tusiharibu hiyo relationship yenu iende tu kabisa hivyo, na mtoto pia huko. Unajua mtoto bado ni mchanga, hajui chochote, bado ni malaika.
Yeah.
Mimi ningeliomba tu nimlete, Niongee na yeye, okay, tu, niende nikamtafute Kwanza niangalie kama huyu Abdi anapatikana ama maybe washafungua simu yake, kama washaongea na huo.
Okay. Okay.
Kama amefungua simu itakuwa poa sana mimi kuongea na yeye pia nimsikize akuje. Kama hajapatikana bado tutaangalia jinsi tutafanya at least mama arudi. Mimi kitu haja yangu ni mama arudi. Itakuwa furaha kwangu manze kuona mama mkiwa pamoja na yeye hapo hivyo.
Pia kama yani kama mtu kama binadamu pia mimi sipendezwi na pia inaniuma kusema kweli inaniuma. Unajua apart from yeye kunifanyia kitu mbaya, yani haitafanya nisahau nilikuwa nampenda na tumekaa naye miaka 3. Bila ndo sasa ikakuja hizi mambo za nini sponsor ikakuja. Sasa pia kama mtu mwenye anampenda kama bado bwanake, kwa sababu still hatujaachana, kwa sababu still ni bibi yangu, kwa sababu hakuna pahali tumeandika agreement ati tumeachana mimi na yeye. Hii sasa ni misunderstanding. So like but unajua, lakini kumrudisha kidogo sasa inataka time. Inataka time, so si kwa ubaya lakini inataka time. Sasa mpaka nikae chini peke yangu nione kama kumrudisha ndo the right way ama nitakuwa nimejikosea. Unajua kuna unaweza fanya decision alafu bila kuthink, alafu ikuje tena ikuaffect for the rest of your life. Ama nimekosea?
Haujakosea hapo, uko sawa.
Yeah, so like nipatie time ni think about it, nione kama naweza mrudisha. Yeah, kwa sababu pia kama bwana yake inaniuma kenye anapitia, kenye pali, kwa sababu wewe umesema ulienda kwake ilikuwa nini Sunday, so pali alikuwa tena ametolewa.
Sunday.
So like ni kama mtu mwenye, yani ni kama mtu mwenye anaomba tu Mungu hata usiku usifike, kwa sababu pale ya kulala yenyewe ni shida. So like utanipatia tu time nifikirie, and then when nimekaa chini nikafikiria vizuri, I will call you nikwambie, yeah, nikwambie decision yangu.
Sasa hiyo itachukua muda gani bro? Unajua ukisema utafikiria na sisi kule, unajua mimi ndo huyo msichana place yako, huwezi jua chenye anapitia saizi, hata place nimempeleka saizi. Kwa sababu Sharon alikuwa rafiki yake hapa na hapa, unaona?
Okay.
Sharon wenye alikuwa amejuana naye vizuri.
Okay.
Lakini hapo unajua pale hivyo at least walikuwa wamekaa vizuri, wanaongea, wanapiga story. Lakini place nimempeleka hawajuani kabisa.
Okay.
Mimi ndo najua huyo msichana mwenye nimempeleka kwake. But yeye hawajuani kati yake na huyo msichana.
Okay.
So unajua hapo hivyo kutakuwa na at least kutakuwa na kashida kidogo.
Yeah.
So hawezi kaa pale for long.
Yeah.
Yule msichana pia mwenyewe aliniambia amempea masiku tu. Akae tu hapo masiku tu unajua. Ule pia ni nyumba tu single tu, haizi kaa, amesema tu yeye, alafu yeye pia ni msichana mwenye ana struggle tu kwa hustle hustle.
Yeah.
Sasa kidogo anachopata ndo anakula. Kimpeleka tena mzigo pale, unaona italeta balaa.
Na ni kweli.
Sasa from pale sina mahali pengine pa kumpeleka. Juu kwangu niko na sister mdogo ndio. Lakini haizi baki pale na sister mdogo ule. Ule ni mdogo anaendaga shule. Unaona? Sasa hapo ndo shida bro. Mimi ningeomba tu. Mimi ni tuongee at least tuambie. Ukishaenda ukifikiria, fikiria tu vizuri, ndio nitakupea time. Sasa yenyewe hata kama mimi, hata mimi pia ingekuwa ngumu pia kusamehe tu once hivyo.
Yeah.
Na kuelewa hapo, na kuelewa vizuri sana kulingana na vile pia amekuanika nje, sijui oh mtoto si wako sijui nini.
Yeah.
Unaona? So mimi kitu naomba tu fikiria, but it take long. At least isimalize hii wiki. Leo tuko lini? Leo tuko Wednesday, si ndio?
Wednesday. Yeah.
Naomba isimalize hii wiki. Wewe niongoje tu call yako, unipigie tu simu mbea Raf, nishafikiria hivi na hivi na hivi. But kwanza nitaenda kwake, nitaenda kumtembelea huko place nilimpeleka, nimuulize kama tayari ashaongea na Abdi, sawa?
Okay. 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 Okay.
Ikiwezekana nichukue namba ya Abdi, mimi pia nikiwa nikijaribu call.
Yeah.
Kiingia nimcall huyo, nimwambie Abdi akuje. Sababu hapa hivi naona Abdi anamcheza pia. Abdi alikuwa anataka tu amkule, akishamalizana na story yake amlenge.
Hiyo ndio kitu ya wanaume wengi hufanya, wao wenye wako na familia zao nje.
Yeah.
Sasa mimi kitu iko manze, mimi naona yule mama huruma. Alafu kitu nyingine ndio mtoto, ndio watu wanasema urudishe mtoto kwa mamake kwa sababu bado ni mdogo.
Yeah.
Eti akishakuwa vile jinsi vile nilikwambia tu hapo awali, mtoto akishakuwa akishafikisha 18 years huenda ataenda kwa mamake, hata ataenda kwa babake akishafikisha 18 years.
Okay. Okay.
But mimi kitu sitaki kitu kaa hiyo, tumpelekee mamake mtoto. Mimi kitu nataka ni mama akuje mlee mtoto pamoja, mtoto akue akiona wazazi wake.
Ambiwa some days hata hafai kukaa huko wiki moja. Sasa unaona kumpatia mtoto wangu ni kama sasa kusema wacha mtoto wangu tena aende ahangaike. So like ni kitu kwenye nimejaribu kufikiria pia nikaona si kuchukua mtoto wangu na kumpelekea si right decision. Yeah, haifai kwa sababu si poa wote kila wateseke. Like lakini nimekupromise vile umesema nitaifanyia kazi, nitafikiria. Nitafikiria kwa sababu pia still nampenda, ni mke wangu. Still nampenda na watu hukosea. Watu hukosea na watu na imani maybe tukirudiana, of which hata si unajua vitu zingine Mungu akipenda ama Mungu akisema, unajua vitu zingine pia kama Mungu ameandika maybe tutakuja kurudiana ama hatutakuja kurudiana, siwezi kumchukulia vibaya. Still ni bibi yangu, tumekaa naye miaka 3, lazima ile heshima lazima iko. Sasa hiyo kitu ya siku moja haiwezi fanya nikasahau back pale tumetoka na kenye tumepitia changamoto mob mimi na yeye. So like nitafikiria, pate time.
Sasa nimekusikia kusikia bro, sasa hiyo ni time nitakupea, but mimi kitu naomba tu nitarudia kukwambia hiyo time, fikiria leo, kesho, then nipigie tu simu.
Yeah.
Usi take time, usi hesitate. Unaona?
Yeah.
Kufikiria tu vizuri hivi unaniambia mi niko hivi na hivi na hivi, decision yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah, unajua mbona nakwambia wacha nifikirie, sitaki nikuje nifanye decision of which kesho tena nikuje tena ni regret bora nilikuwa nimefanya hii decision. So like sasa nikifanya maybe nitaifanya kwa sababu ya peer pressure, kwa sababu vile umesema watu wanataka maybe mtoto wakuwe na mama yake, na mimi pia siwezi patia mtoto wangu kwa mama. So itakuwa ni kama sasa kwa sababu ya jamii maybe nyamaze nitakubali mtoto wangu aende huko ama nitamkubali. Of which itakuja tena maybe akuje anichezee tena baadaye ama anifanyie kitu mbaya. Lakini sasa nikikaa chini nikifikiria kama mtu mkubwa nione what's next, what's I supposed to do na kenye sifai, I think siwezi regret. Yeah, so give me time. Yeah.
Sasa mi time nitakupea. Sasa mimi kitu nitafanya, nikitoka hapa itabidi nimeenda kwake, nimeenda kwa hao nimweleze pia yeye, pia nijaribu kujua kama washaongea na huyo Abdi.
Okay.
Na tumweke chini. Unajua mimi kitu nataka yangu ni kitu cha muhimu ni nione familia imerudi kama kitambo.
Ni kweli.
That's why unaona hakuna kazi ingine naweza enda, maybe kuna place nafaa kuenda kufanya shughuli zingine, sijaenda kufanya juu ya hii yenu, na nataka nimalizane na hii shughuli yenu. Nikishamalizana nayo sasa niendelee na kazi yangu kama kawaida. Unaona? Sijaenda kwa street kutafuta kusanitize watu, bado sijaenda. Tangu niwapate sijaenda. Nyinyi tu. Unaona? Juu nikiamua tu nitoke hapa niende huko nitasahau mambo yenu. Na huku kuna mwenye anaumia huko kando. Huyo mama anaumia. Hiyo si siri.
Yeah.
Anaumia for real. Hata I'm planning before the end of this week. Juu pale hivyo tumepewa kama siku 3, sijui siku 3 ama siku 4. Before then, that's when nakwambia ufikirie mapema. Before the end of this week, nataka nimlete. Once ushani call. Unaona? But for now I'm going to her, kwa huyo msichana kwanza, kujaribu kubonga naye nisikie kama ashabonga na Abdi. Kama hajabonga naye tutaangalia leo na kesho. Kama bado Abdi atakuwa amefunga simu, itabidi tu tuturuhusu tu nikuite tu tuongee hiyo mambo. Kama tutaongelea hapa ama tutaongelea huko kwake kwa huyo msichana, ni sawa tuongee, then tuangalie solution nyingine. Manake pia mtoto Mtoto mama ndo anajua mtoto na nani. Na sisi tungelipenda tu tujue exactly mtoto ni wako ama ni wa Abdi. Mimi hiyo kitu sana sana ningependa kujua. Unaona? Na si pia viewers wangependa kujua mtoto ni wa nani.
Yeah.
Usije, unajua hapo unateseka bure. Isikuwe unateseka kumbe unalea mtoto wa mtu mwingine.
Yeah.
Si ndio? Na si poa. Sasa sisi kitu tunataka, ndio maana tunataka mama tuongee na mwanamke huyo, mama akikubali mambo na kurudi, ndio yeye ako willing kurudi. Tukiongea na Abdi, unaona, tumuite akuje. Mimi kitu nataka hiyo DNA ifanyike kama Abdi ako hapo na wewe uko hapo. Tu plan mambo na hiyo DNA test. Tujue mtoto ni wa Abdi ama ni wako. Na still kama ni wako bado tutakusaidia. Unaona? Kama ni wa Abdi tutajua cha kufanya. Mimi bora tu ndoa yenu imerudi sawa. Juu Abdi pia kuna familia yake. Obvious hawezi chukua mtoto aende naye huko.
Ni kweli.
Na pia hawezi chukua huyu mwanamke pia ampeleke huko. Kama saa hizi ndo anashindwa kurentisha nyumba, kumrentishia huyu nyumba, anafunga simu. Sasa akienda huko sitamtesa zaidi. Hata na doubt tu mtoto kama si wake pia bado. Kama huyu mama alikuwa anasema tu out of anger, unaona? Vile tu ulikuwa umesema, anasema out of anger. But hiyo sio shida, tutajaribu kusolve hiyo mambo. Mimi kitu nakuomba, stay calm, keep vile mtoto wako ni mgonjwa, si ndio? Zidi kwenda kumwangalia.
Yeah.
Zidi kwenda kumwangalia, muangalie. Leo umeenda kumwangalia kweli?
Yeah.
Umeenda kumwangalia?
Yeah. Ako sawa na anatumia tumia dawa kidogo. So ako kurudisha afya. Nashukuru Mungu.
Sasa ningelipenda sana kumuona huyo mtoto, lakini I hope tutamuona. Tutamuona. So kitu wewe fanye, usikose kwenda kumuona mtoto wako. Hata kama unaenda job usiku, kupigaga simu huko, uliza hali ya mtoto iko aje. Maanake sisi pia vile saizi umesema ni mgonjwa, tunahofia sasa. Unajua mtoto anaweza kufa hata kwa mkono ya mtu mwingine. Unaweza kuwa umeenda job, mtoto akuje kumbe unapigwa simu mtoto amekufa. Na amekufa kwa mkono ya mtu mwingine.
Ni kweli.
Huwezi jua nini amemfanyia. Alafu tena kitu mbaya analala kwa huyo mama wa daycare.
Ni kweli.
Unajua kama ingekuwa mamake yuko karibu, analala hapo, juu mamake si hakuwa na kazi. Alikuwa housewife, si ndio? Akikaa na kando ya mamake at least. Mama anajua uchungu ya mtoto ana nini. Na ule mama daycare, yeye pia ako na mtoto wake. So huwezi sema ata take care of watoto wake same same na vile ana take care mtoto wako, sidhani. Si ndio?
Yeah, ni kweli.
So mimi sasa nasema isimalize hii wiki. Isimalize hii wiki, wewe fikiria alafu niambie. Kwa sasa mimi wacha mimi niende nikaongee na Hawo na niongee na nijaribu kupigia Abdi to solve hii maneno. Sawa?
Sawa bro.
So haina noma, mimi sina lingine la kusema manzi. So guys, tumemalizana na Chalo, mmesikia chenye Chalo amesema. Ni ameniambia nimpe time. Ako willing pia yeye kumsamea bibi yake, lakini kwanza afikirie, tumpe time. Tumempea time ya leo, at least simalize one week, kwa sababu bibi yake pia anateseka, anahangaika huko nje, na saizi ni msimu wa mvua, asipo akienda tena afukuzwe tena, siko ready kuona tena akiteseka. Niko radhi arudi kwa bwanake, at least waendelee na ndoa yao ya kawaida. Itakuwa furaha kwangu. So guys, keep tuned. Let's meet in the next video. Na subscribe pia, like, comment, share. Asanteni sana kwa support yenu. Kwa sasa itabidi tumekata hii kamera, twende tukatafute Hawo, tujue vile tutafanya. Bro, mimi nashukuru sana kwa wakati wako, umeongea vizuri na asante sana manzi.
Nashukuru pia, nashukuru. Nashukuru kwa kukuja na kunijali na pia kujali mtoi wangu. Like yeah, nashukuru.
Lazima tujali hali ya mtoto.
Na ni kweli nashukuru, nashukuru. I appreciate a lot.
Sasa wewe utabaki poa, acha sisi basi tuondoke.
Okay.
Sawa? Asante.